Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama we mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza njia mbili za kufanya. Kwanza kabisa, kumfanya mpenzi wako akupende sana na asiweze kumwona mwingine zaidi yako wewe. Pia inasaidia kwa wale ambao wameachwa katika mahusiano yao, inasaidia kumrudisha mpenzi wako katika mahusiano na akusamee kabisa. Kama ulimkosea basi asahau kabisa. Vifaa ambavyo nitatumia rose water kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yangu. Hakikisha nunua rose water kama hiyo au rose water chupa ndogo. Ni nzuri sana jamani na inafaa sana kwa tiba nyingi. Pia kinachofuatia, unatakiwa uwe na asali. Asali hapa naizungumzia ni asali ya nyuki wakubwa na lazima iwe pure asali. Pia nitatumia karatasi. Karatasi ambayo unaona katika kamera ni karatasi ambayo ina mistari, lakini wewe unatakiwa utumie plain paper, yani karatasi ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia unahitajika uwe na peni, lakini peni ambayo tutumia peni nyeusi na pia peni nyekundu. Nitawaambia utofauti uliopo kwa peni, kwa nini peni nyekundu na peni nyeusi. Ukimaliza hapo, utachukua karatasi yako ambayo utaitumia katika dawa yako kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yangu nilivyokuonyesha. Kwanza kabisa tutaandika jina la huyo mpenzi wako au mpenzi wangu. Mfano, mpenzi wako anaitwa Gaga, baba yake ni Gaga na babu yake ni Gaga. Kwa hiyo tutaandika Gaga, Gaga, Gaga. Tukishaandika Gaga, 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 utaandika mara ya pili tena jina hilo hilo la huyo mpenzi wako. Pia utaandika mara ya tatu tena jina la huyo huyo mpenzi wako. Alafu tena utaandika tena mara ya nne jina hilo hilo la huyo mpenzi wako, lakini likiwa full. Nadhani utaona hapo nilivyoandika hapo. Nimeandika mara moja mpaka mara tano. Ukimaliza hapo, utashuka chini katika yale majina yako na utaandika shida zako katika chini ya yale majina, yani unataka ule mpenzi wako aweje. Mfano, unataka mpenzi wako akupende sana, au mpenzi wako akurudie, au unataka mpenzi wako asichepuke. Hii sio kwa watu ambao mpenzi wako unataka akuonyeshe mapenzi, yani akupende. Kwa utaandika vile vyote ambavyo wewe wataka mpenzi wako akufanyie, arudishe upendo kwako. Ukishamaliza kuandika, yani nataka anipende sana, anijali, aniheshimu, anilinde, alafu mwisho utamalizia mimi fulani, utataja jina lako. Mfano jina lako unaitwa Cute, jina lako Flora, jina la babako, kwa utaandika Cute Flora, lakini hakikisha katika jina lako utaandika jina kwa herufi kubwa kabisa. Ukimaliza hapo, chini kabisa ya yale maneno utaanza kuchora nyota. Utaandika nyota tatu, yani 1, 2, 3. Utaenda katika upande wa pili utaandika na zenyewe tatu, lakini katika za zenyewe tatu utaenda upande mwingine utaandika tena zenyewe tatu. Nadhani utakuwa unaona katika tatu ninavyomaanisha, itakuwa iko 1, 2, 3. Kwa hiyo utakuta yani ile ya kwanza itakuwa imehesabiwa kwenye chini, afu kwa hiyo maana yake itakuwa nyota kila upande mmoja nyota moja, yani katikati moja na huku mbili zingine na huku chini zinakuwa hivyo hivyo kama nilivyokuelekeza. Nikisema tatu najua mtakuwa mnanielewa, unahesabu kuanzia kwenye ule mstari wa chini. Ukimaliza hapo sasa utachukua karatasi yetu kama jinsi unavyoona hapo katika kamera, utaikunja karatasi yako. Hakikisha unaikunja karatasi yako mara tano. Yaani utaikunja mara ya kwanza mpaka mara tano inafika. Utahesabu mwenyewe mpaka ifike mara tano. Hapo nazungumzia kiurefu. Ukimaliza hapo utakunja tena Mara nyingine tena, ambayo mara nyingine pia utakunja mara 5. Kama jinsi unavyoona hapo katika kamera, jinsi ninavyokunja karatasi yangu. Ukimaliza hapo kukunja karatasi yako hiyo, kama jinsi unavyoona hapo katika picha yangu nilivyofanya, kinachofuatia utatafuta uzi. Na uzi ambao utatafuta hapa, lazima uzi wako uwe uzi mweusi. Kwa hiyo hakikisha uzi mweusi au uzi mwekundu. Kwa hiyo lazima una miuzi miwili, uzi mweusi au uzi mwekundu. Nitawaambieni shida ambayo iko hapa. Kwa nini kuna uzi mweupe, kuna uzi mweusi na uzi mwekundu. Kwa kutaka akupende sana, akujali, akuheshimu, utatumia uzi mwekundu au uzi mweusi. Lakini kwa wewe ambaye unataka kumrudisha mpenzi wako, lazima utumie uzi mwekundu peke yake. Yaani uzi wako mwekundu na kalamu ambayo utaitumia ni kalamu nyekundu. Ukimaliza hapo, utaanza kuzungusha katika hiyo karatasi yako. Yaani inamaanisha utafunga karatasi yako vizuri kabisa. Yaani funga haswa, kama unaweza kufunga funga. Kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yangu nilivyofunga. Ukimaliza kufunga katika hivyo jinsi nilivyokuonyesha hapo katika kamera yangu mimi, unachotakiwa kufanya, utashika karatasi yako kama jinsi ninavyoshika hapo. Utaanza kuizungusha katika kichwa chako mara 11. Na katika kuzungusha katika kichwa chako, hakikisha kile ambacho umekiandika katika karatasi yako ndio kitu ambacho utakuwa unakisema katika kuizungusha. Kama umetaka akurudie, utasema naomba unirudie, naomba unirudie. Lakini huku unasema, huku unamtaja jina lake. Huku unaongea, huku unamtaja jina lake, unamtaja jina lake, unazungusha. Hakikisha unahesabu ifike mara 11, isipungue wala isizidi. Kwa hiyo ukishazungusha kihivyo, utasema akupende kimawazo, kifikra, akupende wewe. Ukimaliza hapo, utaishika mikono yako miwili, utaipa joto hiyo karatasi yako, yani hiyo ni dawa yako. Utaipa joto na utasema tupendane, yani utajijumlisha wewe na yeye, tupendane mimi na wewe, utamtaja jina lake na utataja jina lako. Sasa ukishamaliza kufanya hivyo, nadhani hiyo ndiyo karatasi yangu ambayo nimeipata. Kwa hiyo kinachofuatia sasa, nitachukua chupa yangu ya rose water. Katika chupa ya rose water, napendekeza zaidi ukanunua zile rose water ndogo za kwenye vichupa vidogo kabisa zinazo katika maduka ya asili, ni nzuri zaidi. Au ukikosa unaweza kutumia rose water hii hapa na kufundishia. Utachukua asali kama jinsi unavyoona hapo, hakikisha asali yako iwe kijiko kimoja. Ukishapata ile asali yako, utachukua ile asali kama jinsi unavyoniona hapo. Nitafungua chupa yangu vizuri kabisa na nitaweka asali katika chupa yangu. Kwa hiyo nitajitahidi sana kuweka asali yangu katika chupa yangu mpaka pale asali yangu itakapo ingia yote katika chupa yangu. Ukimaliza hapo kuingiza asali yako, utaifunga chupa yako vizuri, utaichikicha, yani unahakikisha, yani unaitingisha ile chupa yako, unaishake chupa yako. Kwa hiyo ili mradi ile maji yako ya rose water yachanganyike na asali yako. Ukimaliza hapo, tutachukua ile karatasi yetu. Hii hapo umeiona? Hiyo karatasi yetu tutaichukua, tutaiweka katika chupa yetu. Na katika chupa yetu tutaingiza taratibu. Kama imekuwa kubwa sana utaikunja kidogo, alafu utaingiza taratibu. Hakikisha ile kamba ya ile dawa yako iko nje kabisa. Kwa hiyo utaiweka kwa nje. Ukimaliza hapo, utachukua mfuniko wako ambao utafunika hapo katika hiyo chupa yako kama jinsi unavyoiona hapo katika video yangu hii, huku uzi wako ukiwa unaning'inia nje kabisa kama jinsi unavyoona hapo ninavyokuonyesha katika video yangu jinsi uzi wangu ulivyo. Kwa hiyo nitaushika vizuri ili nikifunga chupa yangu ule uzi wangu usinipotee, yani usije ukarudi ndani ya chupa. Kimaliza hapo, nitajaribu Kuitingisha au kuishake chupa yangu kama jinsi unavyoona, nitashake na huku naongea. Nitasema kabisa nimekuwa rose, mimi ni waridi, unipende, unijali, unione nanukia kama alivyokuwa waridi. Alafu utasema pia nimekuwa asali, unione mtamu kama ilivyokuwa asali, unijali, uniheshimu, unipende, hivyo. Kwa hiyo huku unatingisha, huku unaongea. Kwa hiyo yale maji yatakuwa yanaenda kuingia katika karatasi yako. Na hakikisha utaongea, utaita jina, yani utamsema jina lake mara ngapi? Mara 5 kama jinsi ulivyoandika katika karatasi yako. Tutahakikisha maji yetu yameingia vizuri katika karatasi yetu kabla tujaifungua chupa yetu. Kwa hiyo tutahakikisha maji yetu yale ya rose water yamechanganyika vizuri katika karatasi yetu. Kumaliza hapo, utaishika karatasi, utafungua chupa yako vizuri kabisa kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Nitashika uzi wangu ili isije karudi. Alafu nitachukua dawa yangu nitaitoa katika chupa yangu. Kwa hiyo hiyo ndiyo dawa yangu ambayo nimepata baada ya kuitengeneza. Sasa basi utaangalia uone kama ina maji hawaina. Unaona jinsi ilivyokuwa na maji imeloa. Kwa hiyo inamaanisha dawa yako inatakiwa iloe kabisa, yani hayo maji ya rose water. Sasa ukimaliza hapo utachukua hiyo karatasi yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu na utaenda kuiweka ndani kwako. Unaweza kuweka katika mto ambao unaegemea, lakini sasa katika kuweka utakuwa unasema unataka kufikirie, unataka kuwaze muda wote na wakati wote huyo mumeo au mke wako, na kujali ya kuheshimu. Kwa hiyo utakuwa utamtaja tena mara 5, na hii dawa unaifanya siku ya Jumatano na iwe saa 12. Yaani saa 12 ndio ufanye hii dawa. Masharti yake ya hii dawa pia, hakikisha awe mume au mkeo, yani ni mtu mume wa, yani mko katika mahusiano yale ya kihalali, sio ya michepuko. Pia kama atakuwa ni mtu wa mtu, kifanya haitafanya kazi. Utakuwa unapoteza muda wako wa kuifanya, maana haiwezi kufanya kazi kabisa yani. Kwa hiyo ukimaliza hapo, lakini kama atakuwa ni mpenzi ambaye hana mtu, hauharibu kitu kingine, basi inaweza ikafanya kazi. Kwa hiyo ukimaliza hapo, unatakiwa uzingatie masharti ya hii. Usifanye kitu ambacho haujui madhara yake. Kama utaifanya kwenye masharti haya ukaona kama siara, kumbe ni lazima ufanye hivyo. Sasa basi ukimaliza hapo, utaiweka siku ya pili yake, siku ya tatu utaanza kuona majibu. Ukiona majibu unaweza ukaiacha pale pale kwenye mto, au ukitaka kuitupa unaweza ukaichoma moto. Ila kwa wewe ambaye siku tatu yako hujaona majibu, tafadhali ichome moto kabisa, itakuwa kwako haifai. Hivyo basi yale maji ya rose water pamoja na asali yaliyobakia kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, unachotakiwa kufanya kwanza kabisa utayatingisha kwanza vizuri kabisa, kwa sababu hayo maji ni mazuri sana na tayari majina yako yameingia. Utaenda bafuni, kama unatumia ndoo utachukua rose water yako, na kama hautumii ndoo unatumia mabafu ya kawaida, utafungua kiasi kidogo kabisa na utaweka kifuniko kimoja cha maji yako ambayo yamechanganyika na asali katika beseni lako. Au kama wewe unaoga katika ndoo yako utafanyia katika ndoo yako. Ila kama unaoga katika beseni na hivi, tafadhali usiingie katika beseni, utaoga kwa kutumia mikono yako, alafu baadaye utaacha maji yaondoke zake. Na kama unatumia katika ndoo, hakikisha sehemu ambayo unaogea, uhakikishe sehemu ambako mtu hajawahi kwenda kukojoa pale, pawe ni sehemu pasafi na salama. Kama sio nje, katika bafu ambalo halina uchafu wowote ule ambao unaweza ukapatikanika. Kwa hiyo utatumia maji yako hayo kuoga asubuhi pamoja na jioni, asubuhi pamoja na jioni, na huku unaoga na huku unasema umekuwa nyota, upendwe, ujaliwe, yani unasafisha nyota yako, mambo yako yote uyapate, na kile ulichokiomba kwa fulani fulani basi ufanikiwe kabisa. Kwa hiyo hayo yatasaidia kusafisha nyota yako guys.
Kwa utaoga kwa muda wa siku 3 kama ilivyosema. Ukiona haijafanya kazi, utamwaga na karatasi yako ile utaichoma. Usisahau kusubscribe pia katika akaunti hii ya Cute Flora. Usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Tafadhali zingatia masharti kabla hujatumia. Bye bye.